Naongea na Snati Nurudini kutoka mtaa wa Sinani.
Naona dada yangu hupo katika vibe la Rede, labda nataka unielezee nini kuhusiana na Rede au nini matarajio haya ya kuanzishwa hii ligi ya Rede kwa wanawake?
Kwanza furaha. Pili ujamaa. Tatu kujuana. Nne mchezo wa kirafiki. Tano tunashindaniana.
Labda nikuulize kitu kingine, mashindano ni ya nani?
Diwani.
Diwani wenu wa kata yenu?
Kata Vigaeni.
Ah, sawa. Sasa nimesikia fununu fununu mbalimbali kidogo kidogo kwamba kuna kitu ambacho mnawania. Labda unaweza kuniambia ni kitu gani? Ni zawadi gani labda?
Mbuzi
Mbuzi tu peke yake?
na ng'ombe.
Mbuzi na ng'ombe? Wow. Labda nikuulize kitu kimoja. Labda kwenye mchezo wenu huu wa rede ambao wenyewe mnacheza watu wangapi wangapi labda kwenye rede? Wangapi?
16 kila timu.
16 kwa kila timu. Oh. Sasa kwenye mpira wa miguu huwa watu wanashindaniana pesa, vitu vingine, na wanasema kwamba mpira wa miguu yani ni ajira. Kwenu nyinyi labda ikoje?
Si kwetu mchezo wa rede ni mazoezi.
Mnamfanyaje? Mtamuuza ama mtamla kama supu?
Tunaleta heshima mtaani. Tunamchinja Sinani tukamla.
Kwa hiyo mutaleta heshima mtaani.
Tunapika na chapati.
Labda mnamwambia nini huyo diwani wenu kuhusiana na swala hili pala rede? Leo kuna rede, labda mlikuwa mnamshauri nini? Yani diwani aongeze ama afanye kuhusiana na mchezo hii?
Michezo zaidi ya hapa.
Kama nini?
Wengine wapo ambao najua michezo za hapa, labda football, netball, basket, wapo wanawake ambao wanaweza.
Ah, basi sawa.
Tukiweza tunawezeshwa.
Wow. Ehe, mama, habari yako?
Tunaweza.
Nzuri, habari za sasa hivi. Kwa majina naitwa Mwanamisi Chinoa, ni mkazi wa mtaa Sinani. Katika mchezo huu wa rede niko kama kocha.
Je, na wewe hii rede mamangu unashiriki?
Mimi ni kama kocha wao ambao na wakocha hao wachezaji wanaocheza huu mchezo wa rede.
Kwa hiyo kwenye michezo ya rede kunakuwa na kocha. Labda unaweza ukaniambia, kwa sababu tumezoea kuona katika mipira ya miguu kunakuwa na marefari. Je, katika mpira huu wa rede kwenu nyinyi ukoje?
Kwa mara hii, kwa sababu sisi kata hii ya Vigaeni naona kama tumekurupushwa, hatujajiandaa rasmi. Nilipenda wawepo watu kama marefari, makocha, waamuzi ambao wanajua sheria, wapelekwe watu wakasomee sheria ya rede ili mchezo utakapoanzishwa safari nyingine hili lililotokea leo lisije likatokea. Pakiwepo viongozi ambao wanajijua sheria za michezo, nadhani watachukuliwa wachezaji, watapewa sheria na mipaka yao.
Ina maana sheria hakuna, si ndio?
Sheria katika mchezo huu hakuna, kwa sababu ungekuwepo na sheria, mambo madogo madogo ambayo yanatokea kwenye mchezo asingekuwa yanajitokeza.
Sabrina Milanzi.
Sabrina, tumefika mahali hapa tumekuta kuna vurumai, na hapa ni sehemu ambapo yani tuna na panaonekana pana kiwanja kwamba ni cha mpira wa rede, lakini tunakuja baada ya kuiona rede tunaona vurugu. Je, unalizungumzaje hili?
Rede imeanza vurugu kutokana na watu wa Sinani. Tumecheza raundi ya kwanza, tumetoka sare 1-1. Wakaingia wao raundi ya pili, wakapata la pili. Na ikawa mpira, wakidaka mpira wanapiga wapi? Pembeni. Sisi tukakubali matokeo. Tumewababua wameisha. Tukaingia sisi. Tulivyoingia sisi tukidaka mpira, tukirusha pembeni, wao wanaleta vurumai. Inakuwa haki au sio haki?
Labda nikuulize kitu kimoja. Je, katika mchezo wenu wa rede una mwamuzi au ni yoyote yule na nini kiongozi wenu?
Kulikuwa na viongozi wanne.
Sasa kama kuna viongozi wanne, hizi vurugu zimetokea wapi?
Vurugu zimetokea kutokana na uongozi wenyewe wamefuatilia, sawa? Ila wale ni wabishi wako wengi na wamekuja na mashabiki wengi. Kwa hiyo wao viongozi wakiongea, wao wanakuja mashabiki wao.
Na hapa naona pia kuna mashabiki wengi sana. Sasa sijajua hili. Kwa hiyo labda nikuulize kitu kimoja. Mmeliamua vipi hili? Maana naona kuna timu pinzani ambayo yani tayari imeshaondoka na nyinyi mmebakia hapa. Inakuwaje kuwaje labda kama mmoja wapo katika nyinyi washiriki hakiondoka pasipo mchezo huu kuisha? Labda inakuwaje?
Sisi hapa tunadai tu pointi 3 zetu, sababu wao ndio waliokimbia uwanja.
Kwa hiyo unadai pointi 3 muhimu.
Tunataka pointi 3 zetu muhimu.
Na asante.
Wao ndio waliokimbia, hatujakimbia sisi.
Labda nikuulize kitu kimoja. Katika mchezo huu ambao mnawacheza nyinyi, labda kwenye michezo yenu, huu mchezo nani ambao yani kaupendekeza na ndio uchezeke katika viwanja hivi vya Sido?
Diwani.
Diwani wenu nani?
Said White.
Oh, naona mmevalia uzi mzuri, safi, mmependeza. Na huu uzi ni wa nani?
Said White.
Said White. Ehe, mshindi wa kwanza anapewa nini?
Mbuzi.
Anapewa mbuzi. Kwa umati huu labda sijajua mbuzi wangapi?
Sijajua mbuzi wangapi hapo, sisi tunacheza, yetu tunaambiwa mbuzi za
Ina maana mnashiriki wakati hamjui ni mbuzi wangapi?
Mbuzi, tumeambiwa mbuzi. Eh?
Mimi nilikuwa live na somo mwingine, ni mimi Sara Gideon Mwamkamba, nasema asante na kwaheri, chao.